Watumiaji wa vyombo vya moto barabarani wametakiwa kutumia mfumo mpya wa kielektroniki katika kulipia gharama za maegesho barabarani na mfumo wa TENIS ili kuwezesha huduma hiyo kufanyika kidigitali. Hayo yamesemwa na wakala wa barabara mijini na vijijini wakati walipokuwa wanazungumza na waandishi wa habari juu ya mfumo mpya wa makusanyo ya maegesho ya magari. Amesema mfumo huo utasaidia kumtengenezea ankara ya maegesho mtumiaji wa chombo cha moto ili kuweza kufanya malipo ndani ya siku 14, ambapo siku zitakazozidi mteja atatakiwa kulipia faini ya kiasi cha shilingi 10,000. Mhandisi Albert Kyando ni meneja wa TARURA wilaya ya Arusha mjini, ambapo hapa anapata wasaa wa kufafanua kuhusiana na huduma hiyo.
Mfumo huu ni mfumo rafiki ambao tofauti kubwa na mfumo wa sasa ni kwamba unakwenda kuondoa kabisa matumizi ya fedha mbichi. Kwa hiyo badala ya kutoa risiti kwa ajili ya malipo tutakuwa tunatoa ankara kwa maana ya bill, ambayo ile bill itakuwa ina control number. Na faida kubwa ya mfumo huu ni kwamba mfumo huu fedha itakuwa inaingia moja kwa moja kwenye mfuko wa serikali, lakini mfumo huu unakwenda kusomana na mifumo mingine ya serikali kama mfumo wa TRA, lakini pia na mfumo wa GEPG. Niwaombe wananchi, kwa sababu lengo kubwa la mfumo huu ni kuondoa changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza katika ule mfumo wa awali tulikuwa tunautumia, na pia lakini pia kuboresha mapato ya serikali. Niombe wananchi wajitahidi kutumia mfumo huu na watupe ushirikiano katika kipindi ambacho tunatarajia kuanza kutumia mfumo.
Na hapa Bwana John Malasa ambaye ni kaimu mkuu wa kitengo cha TEHAMA TARURA akapata wasaa wa kuzungumzia juu ya mfumo huo.
Msingi ni kwamba mfumo huu mteja atakuwa anatengenezewa ankara, yani bill, na tofauti na ilivyo sasa ambavyo mteja anatengenezewa receipt. Kwa hiyo huu mfumo umeondoa utaratibu ule ambao ulikuwa unatumika mwanzo. Kwa hiyo kupitia hiyo ankara mteja ataweza kulipa maegesho kupitia njia hizi ambazo nimezieleza, kwa maana ya Airtel Money, M-Pesa au Tigo Pesa au kupitia kwa wakala wa CRDB na NMB. Mfumo huu ni mzuri na umetengenezwa na Watanzania. Ni mfumo wa kisasa kabisa ambao unaruhusu malipo haya yafanyike moja kwa moja kwenye akaunti za serikali. Lakini sambamba na hilo ni kwamba kupitia mfumo huu sasa tunaweza sasa collector au huyu mkusanyaji wa ushuru atakuwa na kazi ya kuskani haya magari. Na tunaposema tunaskani haya magari ni kwamba tunatengeneza ankara, na hizo ankara zinakuwa na control number moja kwa moja. Kwa hiyo mtu ataweza kulipa malipo haya moja kwa moja kwa kutumia hizi control number. Na tulichoboresha zaidi ni kwamba mtu atakuwa ana uwezo wa kulipa maegesho ndani ya siku 14 baada ya kutumia maegesho. Kwa maana ya kwamba akishatengenezewa ile bill anaweza akailipa ndani ya siku 14, na asipolipa ndani ya muda ule basi atakuwa ameingia kwenye kosa la kuchelewesha malipo ya serikali ambalo atapigwa faini ya shilingi 10,000.
Lakini Bunga TV katika kujua kutoka kwa madereva wa vyombo vya moto wanazungumziaje kuhusu mabadiliko ya mfumo huo.
Mifumo kama hii mimi naona kwamba inakurahisishia kwa sababu unakuta hata muda mwingine wakati unataka kuondoa gari, mtu unampa pesa anaenda kuhangaika kutafuta chenchi na nini, anakuchelewesha kwenye majukumu ambayo ulikuwa nayo. Kwa hiyo mimi naona kwamba hata hii mfumo huu ni mzuri kwa sababu unaweza ukapaki gari lako muda ule unataka kwenda kulipia, umeshapata utaratibu wa control number, unaweza hata ukalipia ukiwa nyumbani, unaweza ukalipia hata ukiwa ofisini au ukiwa wakati unaendelea na safari yako, kuliko ule muda ambao mtu anaenda kutafuta chenchi anakuchelewesha, au hata muda mwingine unakuta kwamba unataka kulipa, yule mwingine yuko anakimbizana na magari mengine. Kwa hiyo mfumo huu mimi naona kwamba ni mzuri. Kikubwa tu ni watu wautumie kwa wakati na pia watu wawe waaminifu, sababu mifumo kama hii sasa ndio inachangia pia maendeleo katika nchi yetu na inaharakisha pia kuhakikisha kwamba watu wanapata maendeleo ya haraka zaidi. Kwa naona kwamba mfumo ni mzuri.
Hata hivyo, wakala hao wameahidi kuendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ili kukuza uelewa juu ya mfumo mpya wa makusanyo ya maegesho. Kutoka mkoani Arusha, mimi ni Jane Edward, Bunga TV.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.